Nilikuwa nasikiliza, na kwa kweli mimi hawa nimekutana nao, nilizungumza nao. Nachotaka kusema, wakati Mheshimiwa Waziri Dr. Hussein anakupeni kazi, mumsaidie. Alikupeni tunasema hadudu rejea. Mkumbuke mnafanya kazi chini ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, na Mheshimiwa Waziri, bahati nzuri unanielewa vizuri sana. Mimi ndo bosi wenu, ndo tulokuajirini, na nayasema haya kwa sababu najua hakuna kinachotendeka kwenye serikali ya SMZ kwangu haiji ripoti, na taarifa ya kila wizara na taarifa ya kila eneo. Kwa kweli serikali ya awamu ya 8 mmefanya mambo mengi na makubwa mno. Tumpigeni makofi Dr. Hussein. Sisi kama wenye ilani ambao tulikwenda kwa wananchi wakatuchagua, tukamwambia Dr. Hussein, serikali hii tafuta wasaidizi wako wakusaidie. Tulikubaliana, na kesho kutwa tunarudi tena sisi, sio nyie, kwa wananchi watatuuliza. Masikitiko yangu, maelekezo ya rais bado Mheshimiwa Waziri hakufanywa kazi. Na mimi nasema wazi, kwa mfano wizara yako tume najua unajenga viwanja vya mipira 16 vya kisasa. Sijawahi kumuona kwenye media yoyote afisa habari akaeleza akawafahamisha wananchi tuna asilimia 65 ya nchi hii ni vijana na wote wenye michezo. Hivi watampenda vipi rais wao? Watampa kura tena vipi rais wao? Waziri msemaji wa wizara ni mkubwa, si kila jambo ende waziri au katibu mkuu. Ni wajibu wa maofisa wa habari muwapangie programu waende kwenye vyombo vya habari niwaone. Kama ofisa habari wao mkuu, mie mwenye chama hichi ndicho kilichoaminiwa. Tunataka Mheshimiwa Waziri, maofisa habari hawa wafanye majukumu yao, niwaone. Msimuone Charles tu pale anakaa pale Ikulu anapiga maneno basi kamaliza. Nataka nione program, na mmeshazungumza na mkurugenzi wa ZBC na Salum anajua. Muandae program wao waone kila wizara. Kuna mambo mengi yanafanyika serikalini. Ukienda mfano kwenye wizara ya miundombinu, nchi hii ina kilomita 1344 za barabara. Dr. Mwinyi ameshajenga kilomita 800 na nani anajua? Nani anaambiwa? Mnamsubiri Waziri Halid aseme pale tunapenda kufungua barabara? Sio kazi yake.
Sema, sema, usiogope, sema.
Maafisa habari duniani, mimi bahati nzuri Mheshimiwa Waziri, wewe unajua nimesafiri nchi nyingi tu, nilikuwa kamishna wa utalii. Mara ya mwisho nimerudi Italy na Holland kipindi Mahmoud yuko kule. Nchi yoyote inajengwa na maofisa habari, sio wengine. Ukisikia sifa za Marekani unaona ma CNN na nini yale yana budget kubwa kweli kweli, lakini wanafanya propaganda kubwa kweli kweli. Hivi hapa kuna ofisa habari au kama kuna waziri ama katibu mkuu anaambie kwenye wizara yake hakuna kilichofanyika, wananchi watajuaje? Si kila mtu anatembea kwenye mitandao ya kijamii. Mheshimiwa Waziri, wizara yako ndo injini ya mafanikio na ndo injini ya CCM kuchaguliwa. Ujue hili Mheshimiwa Waziri, wewe ndo waziri wa habari. Kusikia ni kuamini, kweli si kweli?
Ndio maana sie kule kwenye vikao vyetu vya juu, mheshimiwa, unajua kuna kipindi, asante Dr. Kikwete, na wewe ulikuwepo nakumbuka. Maana bahati nzuri waziri wenu mimi ndugu yangu, tumekwenda sana, the first time tabia mdogo tulienda mafunzo maalum China, nakumbuka Rais Kikwete alituteua, aliwaona maafisa habari ya CPC inavyofanya kazi. Sasa leo kuna vitu hapa vimefanyika serikali ya mwanane tangu 64 havijafanyika. Kweli si kweli? Wananchi watajuaje? Ikiwa ofisa habari maneno ya kirobo unaenda kucheza kera, sio kazi ya ofisa habari. Kazi ya ofisa habari ni kuwahabarisha umma, kuwaonesha umma. Na hili Mheshimiwa Waziri, nimeshazungumza, sitaki kutumia rungu jingine. Lazima nataka niwaone maofisa habari wa serikali wanakuwa na program ZBC na kwengine. Nataka kusikia kila kinachofanyika kwenye wizara na taasisi zao nyingine. Hapo ndo tutamsaidia Dr. Mwinyi. Nyinyi hamjawekwa kubeba mikoba ya katibu mkuu bwana. Katibu mkuu accounting officer na kazi zake, majukumu ya kuisemea taasisi yako ni wewe. Wewe ndo kutuonesha. Zikoye. Mheshimiwa Waziri oye! Mheshimiwa Waziri, mimi mwanasiasa, nikizungumza hapa simalizi, lakini nataka nikwambie maofisa wetu wa habari mbadilike. Mmepata viongozi wazuri, mna Mheshimiwa Waziri mzuri msikivu, Uncle Charles msemaji mkuu wa serikali mzuri, mkurugenzi idara ya habari maelezo mzuri. Tumieni nafasi hiyo. Mimi nakwambieni sometimes hata mzee ananiuliza, maana mimi nimekuwa sasa kama ndo msemaji wa serikali. Sina siku mimi nisiyozungumza serikali positive au uongo. Sasa nitakuwa najua mimi mambo yote, wewe mwenyewe ni wako usemi. Tubadilike. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Waziri, nilizungumza na Mheshimiwa Rais hili, nikwambie wazi kabisa, hata yeye haridhiki na alichonambia, ameshakwambieni pamoja na makatibu wakuu, muwape nafasi maofisa habari wakaeleze. Hawapunguzi kitu hawa. Waziri wewe ndio ushakuwa waziri, katibu mkuu ushakuwa katibu mkuu. Ofisa habari akionekana sifa unapata wewe, tatizo ni nini unamzuia? Mheshimiwa Waziri, sasa hivi tunapoelekea, nikuombe sana, wasaidieni hawa tuwapate kuwasikia mambo mazuri yaliyokuweko katika maeneo yao. Mfano leo Mheshimiwa Waziri, mifano nao mingi kwa sababu najua tumevuka ukusanyaji wa mapato kwa kota moja tu. Leo serikali yenu hii ina uwezo wa kufanya miradi yote mikubwa kwa wakati mmoja. Kesho kutwa Januari tunaanza ujenzi wa uwanja wa ndege wa Pemba. Nani awaambie watu? Mheshimiwa Waziri, unajua wewe, fedha nyingi tumelipa fidia mfikiwa, tunaanza barabara Chake Chake mkoani. Niseme mie mwenezi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, nadhani nimefahamika, lakini niwapongeze maafisa habari, msivunjike moyo, tutakwenda nao hapo.